Kuna wakati unafika huwezi kutazama watoto wako unaowapenda, huwezi kutazama mama yako, huwezi kuangalia kitu chochote kinachokuzunguka. Unabaki unalia, Mungu nihurumie, Mungu nisaidie, Mungu niokoe, Mungu nishike mkono. Hicho ndicho kinabaki ni kilio chako. Watoto wangu waliniangalia, wananiita mama, siwezi kuitika. Ninainua macho na watazama, lakini baadaye mimi ninalia, Yesu niokoe, Yesu nisaidie, Yesu nipiganie, Yesu nitetee, nishike mkono Bwana. Dakika ya mwisho haikuwa tena Yesu nisaidie, ilikuwa Yesu nisaidie nifike mbinguni salama, ilikuwa Yesu nisaidie nimalize mwendo salama, ilikuwa Yesu nisaidie nisiende jehanamu ya moto, kwa sababu matumaini ya kupona yamefika mwisho. Imebaki unaomba tu basi ufe vizuri ukapumzike mbinguni kutokana na mateso ambayo umeyapata duniani. Hapo ndipo nilisema hata ningekuwa na fedha zimejaa ile nyumba yangu, wala hapa zisingenisaidia. Pamoja na mume wangu ananipenda, lakini hakuweza kunisaidia. Pamoja na watoto wangu, mama yangu alikuwa akija anatoka analia, mama mkwe wangu akija anatoka analia, ndugu zangu akija wananiangalia, wanaondoka wamekata tamaa. Lakini Yesu peke yake ndiye aliyekuja mahali pale na kunisaidia.